Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa baad. Ndugu zangu watazamaji na wanafunzi wenzangu ambao muda huu tupo hadhir kabisa katika kuingia kwenye darsa siku nyingine tena katika mwendelezo wa darsa ambazo zimekuwa zikitujia katika hali ya kutujuza taaluma, na hasa lengo kuu ni watu wapate kumfahamu vyema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo kama ilivyokuwa ada na kawaida, kabla ya kwenda mbele katika darasa letu, kwanza huwa tunatoa ukumbusho. Ukumbusho wenyewe ni kwamba darasa letu ni la Baharul Maarifa. Siku ya nyuma kidogo nikukumbushe, lilikuwa likifahamika kama Yanabiu Al-Maarifa, kwamba kisima cha maarifa. Lakini nyinyi wenyewe na wadau mbalimbali wa shekhe katika mataifa mbalimbali, kwa faida ambazo wameona zinapatikana ndani yake kemkem, wakaona kabisa kwamba chemchem bado ni kitu kidogo mno, wakasema hii itakuwa ni Baharul Maarifa, na sasa ikatambulika na kufahamika kwamba ni Baharu al-Maarifa. Ndugu yangu mwanafunzi mwenzangu na mtazamaji ambaye muda huu upo hadhir humu ndani katika darasa hili, tunafundishwa na mwalimu wetu Sheikh Yusufu Diwani Alghazaliy. Huyu ndiye ambaye mwalimu Sheikh huyu ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amewekeza mambo mengi katika kichwa chake, kawekeza vitu vingi sana. Ni mtu ambaye Allah amempa taaluma ya kutosha. Yeye ndio ambaye anayetuendeshea darasa hili, na kumbuka kwamba darasani mwetu hapa tunasoma fani mbalimbali. Nikukumbushe, tunasoma fani ya nahau, tunasoma fani ya balagha, tunasoma fani ya mantiq, tunasoma fani ya ulumul Quran, tunasoma fani ya usul fiqhi, tunasoma fani ya mustalahul hadith, tunasoma fani mbalimbali na fani za tiba kwa msingi salama na muongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunasema mara zote kwamba ni aghlab sana kumpata shekhe mmoja ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amemwekezea vitu mbalimbali, uwezo wa kuwa na taaluma ya kufahamu mifani yote kama hii, na kila aina moja ya fani Shekhe Yusuf Diwani Alghazaliy anapoichambua unaweza ukasema kwamba hii ndio zaidi kuliko ile, hii ndio zaidi kuliko ile. Manake ni uwezo mkubwa ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewekeza kwake. Bila kupoteza muda zaidi, nataka utumie muda wako vyema, mpenzi mtazamaji wangu na mwanafunzi mwenzangu. Nyuma yangu hapa utauona ubao huu kama ilivyokuwa ada, na kuona ubao ambao umeandikwa inaashiri kwamba ni mwanzo wa darasa letu ambao linakwenda kuletwa na shekhe wetu Yusuf Diwani Alghazaliy. Hapa juu kuna albalaghatu, pameandikwa albalaghatu, na hapa mbele kuna qawaid, alqawaid. Hii inaashiri kwamba somo ambalo tuko nalo pia leo bado tuko pale pale katika uchambuzi wa somo la Balaghatul Wadih, kitabu ambacho kimeandikwa na mabwana wakubwa wawili, Mustafa Al-Amin na Ali Jarim. Hawa ndiyo miamba ambayo kwa hakika tuko ndani ya ukurasa nambari 146. Tupo kwenye ukurasa nambari 146. Hapo ndio tupo tunaangalia somo kunako habari, tunasoma habari kurasa nambari, funua ukurasa nambari 146. Hapo ndipo ambapo utakuta darasa letu hili tunasoma kunako masomo ya utambuzi wa habari. Sasa kumbuka, ili somo ni mwendelezo. Kanuni hii ilianza kule nyuma, tukasoma namna ya ifadatul mukhatabi katika mfumo wa awali, tukasoma ifadatul mukhatab katika sehemu ya pili, na leo tuko hapa ambako tunaoneshwa kwamba kad yulqa al-khabar liaghrad ukhra tafaham min siyaqil minha ma yati. Leo tuko hapa, shekhe atakuja kufundisha, tutaiangalia habari. Kumbe habari inaweza ikaja wakati mwingine ikawa na malengo mengine kabisa tofauti na vile ambavyo unavyoweza kufahamu katika lazim alfaid kule na katika faidatul khabar. Kwa hiyo tutakuja kuangalia mambo mengi sana kwa uwezo wake Allah. Mwalimu ndio ambaye atakuja kutabahara, lakini kubwa leo nataka tuangalie aya vile ambavyo zinaweza Kutusaidia inshallah taala. Naomba nimwite mwalimu aje achambue, na baada ya kuchambua tutauliza maswali kwa faida yako, na ikibidi kuomba zaidi ufafanuzi biaunillahi alkarim. Leo somo la leo ni tamu sana. Angalia hapa chini kuna vipengele hapa. Hapa kuna kipengele kimoja kimewekwa hapa, al-istirham ni nini? Mwalimu atafanya kazi hiyo. Sayyid Maulaya Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, min fadlik taqarrab, tunakuomba, tuko hadhiri hapa wanafunzi kwa ajili ya kusikia darasa letu hili inshallah. Karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, katika grupu letu hili la Bahrul Maarifa, bila shaka ni wakati mwingine tena tunaendelea na darsa zetu kama ilivyo ada na kawaida, na leo tunaendelea katika fani ya balagha, lakini afahamike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila ya taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabas bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio hapa duniani na baadaye akhera, kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka tunaendelea na darsa yetu, na kadhalika darsa tunayoendelea ni katika fani ya asili ya habari. Tunaposema al-aslu fil khabar an yulqa li ahdi gharadain, kwa maana asili ya habari huwa inakuja katika moja miongoni mwa malengo ya hali ya aina mbili. Lakini katika darsa iliyopita tulisema lengo la kwanza, tulisema ifadatul mukhatabi alhukma alladhi tadammanathu aljumlatu wa yusamma dhalika alhukmu lazima faidata alkhabar. Kwa maana tulisoma kitu kinachoitwa faidatul khabar, kwa maana kumfidisha mtu ambaye anaelezwa ya kwamba jumla au sentensi hiyo ndiyo iliyobeba hukumu, na ikija katika mazingira kama hayo tunaita hiyo ni lazima alfaida. Hili ni darsa tulilosoma katika darsa letu lililopita. Lakini sehemu ya pili tukasema ifadatul mukhatabi anna almutakallima alimun bilhukmi wa yusamma dhalika lazima alfaida, na tukasema ya kwamba ni kumfidisha yule ambaye anayezungumza ya kwamba anayezungumza ni mtu, yani kumfidisha yule anayeelezwa ya kwamba huyu anayezungumza ni mtu ambaye anayejua hukumu ya hicho kilichotokea kwa anayezungumziwa. Na hii ikija katika mfumo wa hali ya namna hii, hiyo tunaita lazima alfaida, kwa maana ni faida yenye ulazima kwa hali ya aina moja au nyingine. Lakini baada ya hapo tukaja tukasema waqad yulqa alkhabaru liaghradin ukhra tufham min as-siyaq minha ma yati, na tukasema inawezekana ikaja habari namna ilivyokuja ikaja liaghradin ukhra, kwa ajili ya malengo mengine kabisa. Malengo hayo tufham mina siyaq, yatakayofahamika kutokana na siyaki ya maneno, kwa maana mpangilio wa maneno, namna yalivyokaa, taratibu zake, inawezekana ikaja katika hali ifuatayo. Sasa haya malengo yanakuwa katika hali gani? Tukasema minha ma yati, miongoni mwa hayo malengo ambayo yanaweza kutoka katika asili yake ni katika hali ifuatayo. Moja, tukasema inawezekana habari ikaja katika mfumo wa al-istirham, kwa maana kutafuta huruma tu. Lakini inawezekana habari ikatoka ikawa katika hali ya ifada tu, yani katika hali ya ambayo tunaita idharu dhuf, kwa ajili ya kudhihirisha udhaifu tu. Inawezekana habari ikaja katika hali ya namna hiyo.
Lakini kadhalika inawezekana ikaja idharu tahassur, kwa ajili ya kudhihirisha hasara tu, inaweza ikaja katika hali ya namna hiyo. Lakini kadhalika habari inaweza ikaja katika hali ya alfakhru, kwa maana kujifakhiri tu. Lakini wakati mwingine habari inaweza ikaja katika kitu kinachoitwa alhathu ala aljiddi wa ala sa'i waljiddi, kwa maana suala la kuhamasisha mtu aliendee jambo au afanye juhudi na jitihada kubwa katika kuliendea jambo. Tukasema habari inaweza kwenda katika hali za namna hiyo. Sasa leo tutaanza kuchambua hizi habari zilizotoka katika maani zake za asli, na kadhalika tuweze kuona katika Qur'ani na maneno ya Bwana Mtume Muhammad, ili tunapofasiri Qur'an tukafasiri maneno ya Bwana Mtume Muhammadin, tufasiri ala dhawin sahihin, katika mwangaza uliofasaha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, tunasema kad yakhruju al-khabaru, inawezekana ikatoka habari liaghradin ukhra, ikaenda hiyo habari katika malengo mengine kabisa. Tufaham mina siyaq, hayo malengo yatafahamika katika siyaqi, utaratibu wa maneno, mpangilio wa maneno, namna maweko yake hayo maneno namna yalivyo. Moja, tukasema al-istirham. Leo ndo tutasoma hii sasa, al-istirham. Habari ikija katika mfumo wa istirham inakuwaje? Hapa ndipo leo tutakwenda kupasoma biidhnillah, kwa mujibu wa watu wa balagha, ili majambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Mathal qauli Ibrahim al-Mahdi, mfano kauli ya Ibrahim al-Mahdi, kauli ya bwana mkubwa Ibrahim al-Mahdi. Huyu yeye anasema ataitu jaraman shani'an wa anta lil'afwi ahlun fa in afauta fa ahlun wa in qatalta fa adlun. Huyu bwana anasema maneno makubwa sana. Anasema ataitu jarman shani'a, nimefanya mimi madhambi mabaya sana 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 yanayotikisa na kutetemesha moyo. Wa anta lil'afwi ahlun, lakini pamoja na madhambi hayo kwa ukubwa aliokuwa nao wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kusamehe ndiyo jambo lako wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana ni msamehevu sana sana sana. Lakini akasema fa in afauta fa ahlun, kama utanisamehe Mwenyezi Mungu kwa yale niliyoyafanya, na kushukuru sana Mola wangu, kwa sababu wewe ndiyo msamehevu, hakuna yoyote zaidi yako katika kusamehe. Wa in qatalta fa adlun, lakini kama utaamua kuniadhibu wewe Mola wangu, najua wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwadilifu sana, hautanipa adhabu ambayo bila shaka ndani yake ina uadilifu kwa namna ambavyo wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala umetaka. Sasa ukitazama haya maneno kwa mujibu wa taaluma ya balagha, hii ni habari, na kwa kuwa ni habari tunaita ni habari ambayo imetoka katika maani ya asli na imekwenda katika maani nyingine. Kwa hiyo hii tunaita alkhabaru au tunaita khabarul istirhami, ni habari ambayo inayoomba huruma tu katika hali ya aina kadha. Na ndio maana mara kadha tunajaribu sana kuwaambia wale watu wa tafsiri usinibaini ya kwamba inapokuja aya au hadithi kwanza iliyo katika mfumo wa habari, tunataka kwanza uichunguze, uitafiti, uibaini vizuri, ili ujue imekuja katika habari ya hali ya aina gani, sio kukurupuka na kusimamisha mshipa ya shingo basi ikawa tabu ikawa shida. La, bali haya ndio mambo ambayo yanaweza kutufahamisha tukafahamu vizuri aya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mfano, ukisoma katika Surat Hud aya 47, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, haya ni maneno Allah anamwambia Bwana Mtume Muhammad ili mtume ajue kilichojiri katika zama za Mtume Nuhu alayhi salatu wasalam, baada ya mwanawe kukataa kupanda katika jahazi, likapita wimbi likamchukua yule mwanawe. Basi Nabii Nuhu akaomba dua.
Akasema Mwenyezi Mungu, huyu kijana ni katika watu wangu. Allah alimwambia nini? Akamwambia innahu laisa min ahlik, huyo kijana huyo si katika watu wako, si katika watu wako kabisa. Basi baada ya kuambiwa hivi Nabii Nuh nini alichosema? Qala rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilmun, akasema Mola wangu ninakuomba ya Allah unilinde, najilinda kwako ya Rabbi, nisije nikakuuliza tena kitu ambacho ma laisa li bihi ilmun, kitu ambacho mimi sina ilmu nacho, kitu ambacho mimi sina ilmu nacho. Akasema wa illa taghfirli, kama hautanisamehe mimi, watarhamni, na ukanihurumia mimi, akun minal khasirin, nitakuwa miongoni mwa watu waliopata hasara kubwa kabisa katika hali za aina kadha. Sasa majitu yasiyokuwa na ilmu ya balagha hapa, kwa kuona neno wa illa taghfirli, wanaweza wakajua labda Nabii Nuh amefanya madhambi, ndiyo maana anaomba sasa msamaha. Lakini katika kanuni za balagha hii tunaita ni khabar, ni khabarul istirham, kwa maana ni habari inayotafuta huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala, na sio kwa sababu kafanya madhambi katika hali ya aina moja au nyingine katika hali za aina kadha. Sasa ukilikuta jitu ambalo fani hizi halina, lenyewe limekaa nataka dalili, dalili, dalili sahihi kabisa. Dalili siyo Qur'ani na wala siyo hadithi kama wanavyofahamu baadhi ya vichwa maji. Dalili ni vile vilivyo ndani ya aya na vilivyo ndani ya hadithi za Bwana Mtume. Hapo ndipo unapopata kitu kinachoitwa dalili katika hali za aina kadha. Lakini ukijisomea somea tu, qala rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilmun wa illa taghfir li wa tarhamni akun minal khasirin, basi ukaishia hapo, ukatoa tafsiri zako, ukasema naye alifanya madhambi, si unaona hapa anaomba msamaha, wewe hujui chochote. Ndio maana tunasema dalili ni kilichomo ndani ya aya, kwa sababu aya kwa mujibu wa fani ya balagha hii inatuambia ni khabar, lakini ni khabari gani? Ni khabarul istirham, ni habari ambayo inayotaka na kuomba huruma kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mazingira kama haya, ndugu zangu, bila shaka maneno ya Ibnu Fulan yatakuwa mazuri sana na yanafaa sana pale ambapo yatapokuwa yanakwenda sambamba na kanuni hizi. Lakini maneno ya Ibnu Fulani yakiwa yanaenda upande, kanuni inasema vingine, maneno ya Ibnu Fulani yanasema vingine, tunaachana na maneno ya Ibnu Fulani, tunakaa katika silsila na taaluma hizi, na hapa majambo yatakwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kuna majitu yanatusumbua sana humo katika magrupu, mtu kasoma kurasa zake mbili, hata kufasiri hiyo hadithi hajui, anataka yeye kuwa ndio mtoa fatwa katika magrupu mbalimbali. Ni mtihani mkubwa sana. Yaani kuna mamufti ambao wamejazana katika magrupu ambao hata juzu amma hawajamaliza, lakini ndo anatoa fatwa na kuvimbisha kifua. Mtihani mkubwa sana. Ndugu zangu, tusomeni sana fani hizi, kwa sababu hizi ndio utajua mwalimu sinibaini anabainika katika hali za namna hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah usikose kufuatilia darasa yetu, kwa sababu inachofuatia hapa ni al-idhhar au idhharu dhaf, ile kudhihirisha udhaifu inakuwaje kwa mujibu wa aya na kwa mujibu wa fani ya ilmu ya balagha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndivyo alivyo malizia darsa lake Sheikh Yusuf Diwani Alghazaliy. Wallahi tumestafidi sana sana sana. Binafsi nimepata faida kwa kweli. Kama hauko makini unaweza ukahisi kabisa kwamba Nabii Nuh alifanya makosa, kwa sababu tayari kwa neno hili tu illa taghfir li, mtu asiyekuwa makini na asiyekuwa na maarifa, khitabu hii anaweza akampa makosa Nabii Nuh kwamba akafanya madhambi na kwa madhambi hayo ndio maana akasema haya maneno. Lakini kumbe maskini Mungu Nabii Nuh alikuwa yuko mbali kabisa. Ni khabaru gani hii? Ni khabarul istirhami.
Sahih.
Alikuwa yupo katika hali ya kumwambia Mwenyezi Mungu kwa kutaka ile huruma yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Diwan, nimestafidi sana sana, Na hasa katika hizi beti za bwana mkubwa Ibrahim al-Mahdi, ataitu jarama shani'an wa anta lilafwi ahlu.
Tayib. Shania lun.
Jumla ya hizi beti zote ni habari, lakini ni habari ambayo inayozungumzia istirham, kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huruma.
Sahih sahih
Basi taban, mimi niseme kwamba katika somo la leo sina swali hapa, lakini jambo la msingi tu nikwambie, balighu anni walau aya tunaifanyia makosa ndugu zangu.
sahih.
Kuna watu shekhe amezungumzia hapa, baadhi ya watu katika magrupu ambao wako tayari kufutu balighu anni walau aya, sio ala juhuli, sio kwamba ala aljahali, mtu tayari ni mjinga bado hayuko vizuri, basi balighu anni.
Ala aljahl.
Ndio maana imetumika balighu. Balighu maana yake anayebalighisha ni mtu ambaye anakuwa anakijua kile kitu vizuri sana. Wama alaina illa albalaghul mubin. Baligh anni maana yake ni mtu ambaye awe ameingia ndani.
Hiyo katika mujibu wa fani ya sarfa ya baligh, hii ni fi'il ambayo ndani ya fi'il hii tunaita binau litakthir, ni jengeo la takthiri.
Naam. Taban.
Maana yake ubalighi katika hiyo aya ambayo unataka kufikisha, uwe unavijua vitu vingi vilivyo ndani ya aya.
Naam. Aya, na kama ni hadithi hivyo hivyo.
Ndio maana tunasema, na kama ni hadithi na yenyewe hivyo hivyo, uwe unabalighi, unajua vitu vingi vilivyo ndani ya hadithi, sio dalili tu dalili tu, wakati dalili yenyewe unasoma matni alafu ndio unatuambia dalili.
Taban.
Haiwezi kuwa dalili kwa matni tu.
Allahu akbar. Baligh anni walau aya, kwa utambuzi na sio kwa mazingira tu ya mbugira mbugira. Niseme ndugu yangu mpenzi mtazamaji na mwanafunzi mwenzangu, darasa limezidi kunoga, bado tutakwenda kwenye idhaharu dhufi, lakini tutakwenda kwenye idhaharu atahassuri, tutakwenda huko, tutakwenda kwenye katika alfakhru, tutakwenda kwenye hathu ala aljiddi, ala sa'i kwanza waljiddi biauni llahi alkarim. Tuende karibu, jiandae, bado tuko na balagha tu mpaka tukamilishe kanuni hii. Baada ya hapo tutakwenda mahala pengine. Hii ni Bahru Maarifa, inshallah jiandae kesho kwa darasa linalokuja biauni llahi alkarim. Asante Sheikh Yusuf Diwani Alghazaliy, barakallahu fik.